Leo bana tumekutana na dada mmoja ambaye mara nyingi huwa ana trend sana kwenye mitandao, lakini leo tuko live sasa kutaka kujua changamoto gani anaipitia.
Mwenyewe najua.
Hasa zaidi leo nataka kumuuliza maswali ambayo huwa mara nyingi anapitia. So bibi yangu, habari?
Sasa sio habari nzuri, niko shwari.
Uko poa kabisa? Okay, tumepata taarifa kwamba huwaga una changamoto kwenye mahusiano. Ni kweli au si kweli?
Mahusiano nini?
Yaani mahusiano unamaanisha mapenzi.
Mapenzi sasa ndo nataka kunioa kabla hujanipa hela.
Yaani kukuoa utaolewa, lakini nachokimaanisha ni kwamba wa vijana wa sasa wanakuchanganya kwa kwenye kukutongoza au hawakutongozi kabisa kutokana na umri wako.
Na mimi
Wewe hapo. Wanaume wanakutongoza au hawakutongozi kwa sasa?
siwezi kuchukua makamo ya mtoto wangu. Wewe vipi wewe?
Kwa maana hiyo wewe unajitambua.
Sasa najitambua, si natafuta mzee mwenzangu, siwezi kuchukua watoto wadogo wadogo.
Okay.
Sasa hivi nyie mna majanga.
Wewe sasa unatuangalia, angalia kamera kwanza vizuri na sio kwamba umekaa pembeni.
Nenda.
Okay. Sasa nataka kufahamu kwamba kwa sasa hakuna kijana ambaye anakuapproach au anakutaka, yani kwa kifupi, si ndio?
Anna.
Hamna, na unataka lakini.
Mimi nilikwambiaje? Mimi siwezi kuchukua makamu ya kwenu nyinyi majanga.
Majanga, lakini ikitokea
Mzee ikiwa mzee mwenzangu poa.
labda mwanaume anataka akupe pesa afu utoke naye labda 200,000.
Anipe pesa kuhusu makamu ya watoto wake.
Awe, sema unaitwa nani?
Mimi naitwa Zainabu Ahmed.
Zainabu Ahmed. Okay, na unakaa maeneo gani hapa?
Mimi nakaa hapo msikitini.
Msikitini. Yaani wewe unakaa msikitini, ukae nyumbani, ni msikitini mle mle.
Nakaa karibu ya msikitini kwenye kidaraja pale.
Unakaa karibu na kidaraja, okay.
Ukija pale wewe uliza Zainabu Ahmed yuko wapi?
Unajishughulisha na kazi gani?
Kazi yangu wewe uioni.
Makopo awe.
Mimi si naenda kuchukua, wananiwekea gereji, mimi nachukua nauza.
Okay. Okay, basi sawa, haina noma. Na mimi nakuja one time, alafu tutaendelea na story, you know?
Okay.